أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد أقفت أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الله صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لأيمانهم نوران ذكر وسنة فما بال هالك الظلمات. Taraktu fikum amrain, nimekuachieni mambo mawili, mkishikamana nayo lan tadhillu abada, hamtopotea. Kitabullahi wa sunnati rasulillah, ni Qur'an, ni kitabu cha Allah. Allahu akbar. Inna dina Muhammad nurin, Allahu nurun warasulu nur walqur'ani nur. Allahu akbar. Anna dina Muhammad nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Hadha islamina alazima. Na raha kubwa sana kwa sababu Waislamu wana mataa makubwa mawili. Hii bakora yangu ina tochi, nishakumbuka. So Waislamu wana tochi mbili, kuna moja huku na nyingine huku. Yaani mtu ana hizi tochi mbili. Ndo Ahmad Shauki asema liaimanuhum nuran, kuliani mwao wana nuru mbili zinaangaza. Lakini cha ajabu, mtu ana nuru, ana taa, anaangaza, afu yeye anatembea kwenye mawe, kwenye kiza. Maajabu makubwa. Fama balu haliki dhulumati, wana nuru ya Qur'an, wana nuru ya hadithi za Mtume Muhammad, ahadithi an-nabawi ash-sharifa, lakini wako katika giza la elimu, giza la ujinga, bali giza la umasikini. Hili nalo ni giza kubwa sana. Sasa leo nataka inshallah, shukran idhnillahi jalla fi ula, nataka nieleze fatwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameulizwa na akaambiwa jibu, akajibu. Lakini ama fatwa nyingine akaelezwa usijibu, nitajibu mimi Rabbul Izza biizzati wa jalali, mwenye ezi na alotukuka. Wayasalunaka an dhil qarnain, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuuliza kuhusiana na Dhul Qarnain, yule mwenye pembe mbili, Iskandarish Alexander. Ni nani huyu? Ametokea wapi? Qul kirama bisura, waeleze muda mchache nitakupeni simulizi yake. Inna makkanna lahu fil ard, waambie tulimweka katika ardhi, tulimpa uwezo katika ardhi. Wa atainahu, kisha tukampa nini? Kulla shay'in sababa, njia ya kupata kila kitu anachokitaka. Thumma asba'a sababa, akaifuata njia Mtume akaogelea. Ukiingia katika Suratu Kahfi unakutana na habari za Dhul Qarnain, mwenye pembe mbili usoni mwake au mwenye pembe ya mashariki na magharibi. Fatwa ishaisha, intahat alqadhiya, arafna wastafadna faidatin tama, faidatan tama. Tulisikia tukapata faida, tukaneemeka na simulizi ile. Hiyo ni fatwa. Wayasalunaka anil mahid, lakini pia ukauliza fatwa ya mwanamke aliyokuwa katika mutahaidha wa nifas nufasa walistihadha irqun min ashaitan, damu hizo za kina mama, eleza. Qul, akasema huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid hatta yatuhurn, basi huo ni uchafu, msiwaendee mpaka wawe wasafi. Faidha tataharna fatuhunna haithu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Sadaqallahu alazim. Mpaka wawe wasafi. Wakishakuwa wasafi, waendeni vile ambavyo Allah amekuamrisheni. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Pahala pengine wake zenu ni shamba zenu, ni konde zenu. Wameitwa shamba, maana yake linahitaji huduma. Hizi zote ni fatawa hizi. Kwa hiyo tujitenge nao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda watu wasafi. Wayasalunaka anil yatama, lakini unaulizwa ishu ya mayatima. Hizi wayasalunaka ni nyingi sana. Wala tajmauhum kitabun hafidh, huwezi kuzipa idadi, ni nyingi. Wayasalunaka, kisha Mtume ambia kul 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 kul, waambie. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza pombe na kamari. Kul, haraka tu waeleze, si unajua issue ya pombe na kamari, waeleze hakika ya pombe na kamari kadha kadha kadha. Ametueleza, tumepata faida. Tena ametueleza kwa fasaha, maana Mwenyezi Mungu ana insaf. Katika aya hii ametumia insaf, amana. Wanakuuliza kuhusiana na ishu ya pombe na kamari, kul fihima, waambie viwili hivyo, ithmun wa manafi'u linnas. Allah, hii ni insafu ya Allah. Kul, waeleze fatwa hii, Na hapa wale wakosoaji watumie balagha hizi, watumie badii na maani za Qur'an, mafuhumu. Abubakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alimkuta mtu analewa mpaka anajisaidia hapo hapo, anabiringika biringika hapo, hajaslimu. Maanake katika watu lam yashrabul khamru wa lam yasjud lisanam hafidtuhu mundhu sughurihi, Allah alimhifadhi tokea mtoto, hajawahipo kunywa pombe wala kusujudia sanamu kama Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Yale matendo ya kijingajinga Mungu aliwahifadhi tayari, eh? Sasa anamkuta mtu akasema, ikiwa hizi ndo fadhila za pombe umenunua alafu ndo hivi, abadani sitokunywa pombe mpaka nakufa, na hajanywa pombe. Sawa, eh? Sasa hii pombe hii, kuna wengine anakunywa, akishakunywa ndo anaweza kumuingilia mke vizuri, mwingine akishakunywa ndo anapata hisia, wasema yenyewe inakimbilia chini. Hiyo ni istifada, ni faida, si hasara. Ingekuwa ni hasara wasingenunua. Lakini kuna mwingine mpaka anafilisika kwa sababu ya ulevi, mwingine anaota kitambi kwa sababu ya pombe, ngano zile, na makampuni yanaajiri watu kwa sababu ya mapombe. Kwa hiyo kusema haina faida, we muongo. Ina faida, na usinitolee macho, ni Allah Rabbul Izza ndo kasema. Maanake watu wengine fyukunyuku kasifu pombe, sijaisifu. Qul fihima ithmun wa manafi'u linnas, Allah anasema hii ina madhara na ina manufaa kwa watu. Sasa leo mtu akifanya kosa katika jamii, Sheikh Othman akatoa darsa za dua za adhkar, hausikii mnong'ono, kimya. Siku akateleza likamchoropoka neno sabqul lisan, wanaandamana hata wale ambao walikufaga zamani, naye anaagiza kamera yake niweke nimlipue. Wewe una insafu? Allah anaisifia pombe, ina maana mazuri yote yashakwisha. Mashekhe ndo wako hivyo siku hizi, hasa mashekhe wa YouTubeyun, mashekhe wa mtandao wabaya kama nini hao. Allah aongoze na wahifadhi. Hakuna hani alaka kongere huku, hakuna kupongezana huku, hakuna kulipuana lipuana, sawa eh? Kwa hiyo ukimwona mtu mbona kafanya hivi, maneno ya ukakasi, uwe na insafu na mazuri yake usisahau. Si tunasema imsahil khata liajli al-ukhuwa wala tamsahil ukhuwa lilkhata. Ya akhi, sirudi sasa. Anasema pombe ina manufaa kwa watu, lakini madhara yake mengi kuliko manufaa yake. Hizi zote ni fatwa, tumekaulizwa, fahimna, tumefahamu eh? Lakini wa idha sa'alaka ibadi anni, lakini ndugu yangu, wa idha hurufu fujaiyu, ghafla tu ukiulizwa, wa idha sa'alaka ibadi anni, angalieni hizi aya, wayasalunaka anil khamri wal maisiri qul, sawa, unaulizwa pombe na kamari, pombe muamala mkubwa, wajibu tu, waambie hivi maagizo sawa. Wayasalunaka anil mahidhi, wanasema je hedhi, kul, waambie hivi, waambie hivi, mbona maneno mazuri hivi. Wayasalunaka an dhil qarnaini, kuna bwana mmoja aitwa Dhul, kul, waambie hivi, waambie, si ndio hivi tu. Lakini wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusiana na mimi, au siwaambie hili, najibu mwenyewe. Allah, wakikuuliza mimi, sikutumi uwajibu kiwepesi wepesi kama ulivyojibu juu ya pombe. Sikutumi, ili najibu mwenyewe. Wa idha salaka iba, tena nalo ni swali, kwa sababu yote haya ni maswali, japokuwa imekuja kwa lugha tofauti. Maana sio akasema swali liko wapi hapa? Hiyo hedhi ni watu waliuliza.
Huyo Dhulqarnaini watu waliuliza, hiyo pombe ni watu waliuliza, yakaja majibu. Na hili nalo jaa arabiyi ila rasulillah, amekuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ya habib Allah, huyo Allah ahuwa baidan nadainahu imma qariban najainahu, yuko mbali mpaka Kibaha huko tumuite kwa nguvu, ya Allah ya Allah, au yupo karibu tumnong'oneze, tuna mengi. Ikaja fatwa, wa idha salaka ibadi fa anni fa inni qarib. Sasa wakikuuliza kuhusiana na mimi, ili hujibu bwana, najibu mwenyewe. Ina maana tunachojifunza, yani mpango wa dua ni jambo kubwa sana. Nisikilize hivi hivi, fa inni qarib, mimi nipo karibu mno, mishiraki naal, kuliko soli ya kiatu, nipo karibu mno. Ujibu da'wata da'i, da'in wote. Hapa tunapata kitabu da'wati, kazi yangu kujibu maombi ya wanaoniomba. Wala tasalanna bani adama hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tu'jabu ay la tughlaq. Allahu yaghdhabu an tarakta su'ala wa bunayya adamu hina yus'al yaghdhab. Ya ibadi kullukum arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum. Ya ibadi kullukum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi kullukum ja'i'un, wa mwanzo mimi, fastat'imuni at'imukum. Ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu, wa kwanza mimi, fastahduni ahdikum. Yani Allah usipomwomba anachukia, na jambo la dua ni kubwa sana. Ndio maana nasema good example, tunasema ruwatul amthila. Mtu anayedumu na dua, yani kama anawaombea watu, ni tofauti na mshirikina wa kienyeji. Yani ukienda kwa mganga anakuambia naweza nikakufanya tajiri baina shamsi wa dhuhaha, yani kati ya kucha mchana, basi akuoneshe mfano. Lakini nyumba yake ipo porini, afu kibanda cha nyasi, anataka akupe utajiri, na we innocent man anakula hela hivi hivi, na wewe unasema hapa utawile nishaukata hapa. Akuoneshe angalau nyumba nzuri, gari nzuri, angalau useme kweli huyu anaweza akanigeuza tajiri at least. Lakini wewe unaenda mganga ajanywa chai asubuhi, unaenda kutafuta utajiri wewe mwewe wewe. Unaenda kuomba mtoto kwa mganga, pengine mkewe mgumba tasa. Umeelewa sawa sawa? Alafu una sifa za Mungu unampa yeye, nashukuru yale mambo yako hata hayajakaa sana, kun fayakun. Lakini sasa mtu anayefanya kazi ya dua, kwanza kama anamtegemea Allah, tunataka ile milango ya rehma ianzie kwake, sawa eh? Kwa sababu sheria za dua ukianza kumwombea mtu lolote unaanza kupewa wewe. Kwa hiyo ukimwombea baya unaanza kupewa wewe, ukianza kumwombea hidaya unaanza kuongoka wewe. Hii kazi ya dawa ya dua ndio ilivyo. Ndio maana mtu hataki kuomba dua mbaya. Innama bu'ithtu rahma wa lam ub'ath la'anan, Mtume hajatumwa kulaani laani watu. So mara nyingine zile laana zinakurudia mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ishu ya dua, mimi siko mbali, nipo karibu mno, nakubali maombi yanaoniomba. Sasa naomba nifunge maneno yangu. Hii dua hii aya imetupa utisho, ile azma, uzito wa dua. Nikwambieni siri. Nafikiri wote tunajua mabomu, na mabomu yana majina yake. Kuna atomic, kuna nuclear. Hizi zote ni mabomu. Sijui B52, vyote hivyo. Yale yakipigwa yanaleta sura ya Maangamivu yanageuza geuza ardhi, inageuka ardhi. Lakini amini, hakuna bomu kubwa kama dua, shekhe wangu. Dua hii ndio maana Allah fatwa yake anajibu mwenyewe. So dua haigeuzi ardhi tu, bali dua inageuza kadari ya Allah, inageuza system aloipanga Allah. Mpaka kiyama haijawahi kuthubutu, wala hakuna utaratibu huo, hakuna utaratibu huo eti moto usimchome mtu. Hili ni badiliko la kimaumbile kubwa sana, ni fatura nzito hii. Lakini kwa sababu ya dua, Nabii Allah Ibrahim ulqiya fi nar, katupwa katika moto, akasema hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, falyatawakkalil mutawakkilun law tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkalihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa ta'udu bitana. Mtume sallallahu anasema uumma huo hauhofii adadan wa udada, kwamba watakuwa wachache wa watu, watakuwa wachache wa vitu. Innakum lakathirun, watu watakuwa wengi, watakuwa na vitu vingi, laptop, simu, nini, lakini ninachowahofia dhuful yaqin, udhaifu wa yakini kumtumaini Allah, udhaifu wa yakini kumtumaini Allah. Tawakkal ndio imetushinda sisi. Nabii Allah Ibrahim anachomwa ndani ya moto, anamtegemea Allah. Alipomtegemea Allah akaingia ndani ya moto ule moto, Allah sema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Maneno matatu: moto, dhamiri ya muannath, kuwa, bardan nukta, kuwa baridi. Allah angekoma pale pale, ingekuwa mukayafu imesingiziwa, ingekuwa freezer imesingiziwa, angeganda, angekufa. Mwenyezi Mungu akaongeza kipengele cha pili, bardan, tena uwe baridi kama air condition ya AC, simple, apate kuenjoy. Na Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akaongeza harfu isti'la ala Ibrahim, ala Ibrahim, kwa Ibrahim peke yake, kwa sababu ndo kaomba dua hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yani kaomba dua, nidhamu imegeuka kwa ajili yake muombaji. Ina maana siku zote mtu mwenye kuomba, wallahi wa billahi wa tallahi, shudukum billah, wallahi atatoboa siku moja, wallahi na atatoboa, yani lazima atoboe. Nataka unipe tu katika tarehe nani kaomba dua hajatoboa katika masahaba waliopita na haja. Hakuna hilo, hakuna kwanza hiyo habari hiyo hakuna, lazima. Kwa hiyo mimi na wewe ukiingiza mkono kwenye moto unaungua kwa sababu hujaomba. Kwa Ibrahim peke yake, ala Ibrahim. Wallahi si kawaida mwanamke akifika miaka 70 akikata kalenda zake hazai, hazai. Kama hajazaa ndo basi, yani mayai yashakufa. Umeelewa vizuri? Yashakufa. Nabii Allah Zakaria ameona mlango wa dua. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ameomba dua. Wa aslahna lahu zawja. Kwa ajili ya ile dua tu, bibi ni mzee, karudishwa ujana, katengenezwa, kapewa mapafu ya kuzaa, kapata uzazi. Wabasharnahu bighulamin, tukampa mtoto halimi mzuri. Wabasharnahu biyahya, tukampa Yahya hilo jina pia tukampa sisi, hajai kuitwa katika koo hilo la Yahya, mwenye kuja kuhuisha uhai. Mzee umeona wapi akazaa? Dua. Sayyida Sara alikuwa tasa, mgumba huyo, yani ashaandikiwa huko katika malakutu sama, huyo hatozaa, ni tasa. Lakini Nabii Allah Ibrahim kabadilisha nidhamu. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yani yale tulopangiwa kule shekhe hayabadiliki kwa dua.
Basi Mungu anafuta anayoyataka, mwingine hayagusi kwa sababu huombi dua. Yaani kama wewe umekuja mtu wa balaa balaa, utakuwa balaa mpaka unaondoka. Umekuja fukara lofa lofa mpaka unaondoka. Lakini una uwezo wa kudelete ukaandika ukurasa mpya. Iftaha ya akhi safhatan jadidatan ma'a Allah. Fungua ukurasa mpya na Allah. Chagua nembo ya life kwa mlango wa dua. Dua una siri. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaomba, wewe hatari, yani anaomba. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albabi alladhina hivyo yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ilikuwa ni zamu ya Mama Aisha, aya hizi zinashuka. Mtume sasa amwambia Mama Aisha, nipe ruhusa usiku huu wa leo nimpe Allah. Sasa ya Rasulullah, na uhibbu hawaka, mimi napenda shahwa zako, napenda matamanio yako, yani kile unachokifeel na mimi nakifeel. Kama leo una feel kulala na mimi, basi na mimi napenda, lakini kama unapenda kusimama, twende pamoja, mbia tuingie kazini. Mke alotengenezeka. Allahu akbar. Fafataha bi Baqara wa Ali Imran wa Nisa hata tatafarata qadamahu. Mtume kafungua Alif Lam Mim, Amrani, Nisa, mpaka miguu ikavimba. Dua hizo. Mama Aisha ambia, lima faalta hadha ya Rasulullah wa laqad ghafara Allah, Mungu kisha kusamea madhambi yaliyopita na ya baadaye. Asema fala tuhibbi an akuna abdan shakura, ndio nashukuru hivi dua hizi. Mtume anafungua kurasa mpya wa Saida Sara akamzaa Saidina Ishaq, waja'alnahu nabiyya, na wote wakum minas salihin. Naam, Nabii Allah Musa anatembea peku peku, katembea mpaka viatu vimeisha, maanake yeye ni wanted, ataka kuuliwa Misri hiyo. Tembea mpaka nchi, hebu angalia bwana, kwa mguu kutoka Misri Cairo mpaka Jordan. Naona mchezo. Afu ajala. Tembea. Asa an yahdi Allahu sawa sabil. Piga dua. Anafika Madian, njaa, hana cha kukila, aliomba dua. Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Ndio ilikuwa dua yake. Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Rabbi bima anzalta, sijui alisoma mara ngapi. Mwenyezi Mungu kampa utume, kampa na mke. Falamma qadha ajala wasara ila ahlihi, akarudi na mke, tena mke mwenyewe mtoto wa nabii. Unaona mchezo. Na akaja kuipindua Masri, kapewa nchi Nabii Musa, kapewa kalenda mbili, tochi ya mkono na bakora saufa yakunu tarikh. Dua Sheikh. Huku katoka kupata mtihani. Hata na wewe umefanya mtihani, umebaka watoto mtaani kwa bahati mbaya, maana makosa nao ni bahati mbaya. Umefumaniwa na mke wa mtu kwa bahati mbaya, umeswekwa ndani. Usikate tamaa, omba dua. Mara nyingine mazuri yanatokamana na mabaya. Maisha ni vice versa, yani mpango mzima dua tu, dua. Sasa nataka kusema jambo la mwisho, tuwe tunaomba dua, na dua ni ibada. Addu'a huwa al-ibada. La mwisho kabisa nimalize, nami hapa nafanya dua. Leo kuna mtu mmoja akafika hapa. Kwanza leo nimechukua pikipiki yangu nimeiandaa. Leo nilitaka niende na pikipiki kukwepa ziham foleni, niwahi muhadhara na nirudi mapema, na nimeiandaa kama mlivyoona. Lakini si tunapanga hivi, Allah jalia naye anapanga hivi. Sijaweza tena kutoka muhadhara, nikaona tuna kipindi chetu darasa huru, ili nitumie hata dakika 5-10 kuchemka kidogo, niachie material. Unwani yetu ni kuomba dua. Waislamu msiache kuomba dua. Na mimi wallahi naamini dua zinafanya kazi na hakuna dua isiyojibiwa kabisa. Sasa mambo matatu, afu nikupeni visa vitatu vya mimi alafu tumalize. Jambo la kwanza, ukiomba dua usiwe mvivu. Unaweza ukasema mbona naomba halafu sijibiwi. Allah anatupenda sana. Yaani ukiomba dua Hakupi ovyo ovyo. Allah anatoa lakini hatoi ovyo ovyo, eh? Anaapa kwa dhati yake. Mkiomba chochote kuhusu akhera atakupa hata kile ambacho hujaomba. Lakini mkiomba chochote kuhusiana na dunia yenu, kwanza anapima maslahi yenu. Never. Mungu hawezi umuombe afu uko juu kuna miandaki ya moto inakusubiri akupe. Hakupi. Anakufungia milango ya balaa zako. Hili ni kheri. Kwa sababu dunia fatara basita, maisha ya dunia ni machache tu. Sawa eh? Kwa hiyo ukiomba dua, Mwenyezi Mungu anatizama balaa zako. Huyu bwana nilitaka nimchome kwa uzinzi huyu. Huyu bwana nilitaka nimchome kwa dhulma huyu. Allah zote zile anazima ghadhabu zake. Mbona nimeomba sijapewa? Allah kumbe anakusafishia. Ulikuwa kibaka wa motoni, mtuhumiwa wewe. Hilo ndogo hilo. Sasa kinachotakiwa uzidi kuomba. Mwisho unazidi kuomba dua, unakuta kule mbinguni kushasheheni kunakaa vizuri. Sasa ukishakaa vizuri, Allah atakakukupa, anaangalia ukurasa wako aliokuandikia kadari zake. Huyu nilimwandikia avunjwe mguu na bodaboda huyu. Huyu nilimwandikia awe kipofu maishani mwake huyu. Huyu nilimwandikia atapigwa na stroke huyu. Sasa ameniomba hela angalau amiliki vyumba viwili. Sasa simpi hata hela ya kiwanja. Simpi hata hela, namfutia hii kadhia ya upofu. Ili unaliona dogo we. We upate nyumba nzuri alafu we kipofu, itakusaidia nini nyumba? Unaijua we? Ndani ya nyumba yako moto umezuka pale, watu wanapokimbia moto wewe ndio unakimbilia pale. Au umepewa we? Sijui mnamuelewa Allah jamani. Maana kuna watu wananongwa, akiomba chumvi atakapewe chumvi dakika hiyo hiyo. Na asipopewa ashaona hata ajibu nini. Umejibiwa uelewi tu. Maneno mazuri haya ya kutiana moyo, na ndio ilivyo. Maneno mazuri. Sawa jamani, isipokuwa darasa huru. Unazidi kuomba zinafutwa balaa. Kumbe ilikuwa usingiziwe tu. Umebaka mtoto, kumbe hata hujanajisi ili ukafungwa miaka 30. Allah anakuondoshea damage. Kwa hiyo watu mnaopata matatizo, wavivu kuomba dua na kutoa sadaka. Ni simu yangu imedumbukia kwa maji, nimenunua jana. Una dua wewe, una baraka kama nini? Nimeibiwa pesa afu za watu. Kila siku mtu wa matatizo na mikosi. Ufanyi dua, adua huwa ibada. Basi mwenye dua ni kama mtoto wa mbinguni. Omba sana dua. Omba sana dua. Usiondoke ustadhi, namaliza. La mwisho, la mwisho. La mwisho. Ukiomba tena dua, balaa mbinguni huna, na hapa duniani kadhia za ajabu ajabu zishaisha. Hapa unaanza kunywa maziwa sasa. Unajikuta ukiomba tu kidogo unapewa. Tena unaweza ukapewa vibaya mpaka ukaogopa. Yaani unaweza ukaomba Mwenyezi Mungu naomba 100,000, unashangaa inateremka milioni 3. Unasema mimi nimesusiwa nini ni Allah? Au nimesusiwa? Hata masahaba nao ilikuwa hivyo hivyo. Au nimekataliwa huko nalipo hapa hapa. Hiyo baraka. Abu Huraira anakula anajifuta na kitambaa cha hariri mikono analia. Mimi si ndio yule nalizimia kwa njaa, watu wanajua nina kifafa. Au tunajibiwa hapa mbea? Hapana, hiyo akhera ishasheheni, hiyo ni baraka. Wallahi kuna kipindi yani sio uombe dua, yani ukiwaza tu kitu kinakuja. Hilo ni daraja la kiwalii. Hilo ni daraja la kiwalii. Dua la ilaha illa Allah. Na wenyewe naachelewesha hajafanya dua hao. Haya, umenielewa vizuri? Dua Sheikh. Dua ndio jambo zuri. Sasa la mwisho, ukimtaka mtu dua, hii elimu naomba kila mmoja aizingatie, hasa wale ambao wanakuja hata mimi kunitaka dua. Kuna watu wengi maskini hawaelewi, hata masahaba walikuwa hawaeleweki Sheikh. Masahaba hawaeleweki. Yaani watu walikuwa hawaelewi masahaba. Na ukiwa ishu zako za dua utapewa majina yote, na mimi nishayapata. Utaitwa Freemason, utaitwa mwizi, utaitwa tapeli, utaitwa mjanja mjanja, utaitwa unakula na wakubwa. Juzi mtu mmoja asema, naona Shekhe, watu wakubwa sana, utakuwa una watu wazito. Na hata watu wengi wanaonipigia simu, shekhe, wewe unajuana na watu wengi, fanyie mpango wa kazi wa makampuni. Najuana nao wapi? Mimi muda wote nipo ndani, sijuani na yoyote. Mimi najuana na Allah na malaika wake, hapo tutaelekezana, sawa eh? Sasa nataka nitoe mwongozo mmoja wa dua. Ukija kumhitajia mtu dua, hata kama si mimi, ukimwahidi kitu jitahidi sana kitekeleze. Maanake hapa napata sijui tuseme ndio dili. Maanake watu hawaelewi. Kwa mfano watu tuliokuwa nao wengi hivi, shekhe, hawa hawali, hawana wake, hicho unachowapa wewe unapata wapi? Mbona hatuoni malimbikizo ya watu? Wamejaa watu 200 kwa siku 300. Sasa watu wawili watatu. Si tunaishi kwa dua. Si tunaishi kwa dua. Hawakoniwi watu, hawaibiwi watu, na kila anayekuja anaondoka na furaha, na anayekuja sana asaidiwa. Ukweli wa mambo ndio huo, kila ajaye anasaidiwa. Lakini dua tu, lakini dua. Kwa hiyo mwenye nguo analeta, mwenye vyakula analeta, mwenye tende analeta, mwenye sadaka analeta. Wallahi, wallahi, sasa hivi nimekaa, kuna mtu sitaji siri yangu, meitwa hapo, mbona hizi hela mnaleta leta tu hela? Mbia shekhe, ni mtu ametoa sadaka. Tena huyu mtu akiipata hii klipu namwombea dua, si Muislam kamwe, yuko Marekani huko, hata sijui tumemfanyia nini. Anasema nashukuru, sijui kwa dua zenu, ametuma sadaka yake, pesa nzuri, alhamdulillah. Hizi zote ni dua, tajrib zinavuta. Kwa hiyo dua ni mtaji, fanyeni dua. Sasa nasema mtu ambaye anaomba dua, make watu wanakuja, mtu anakuambia shekhe bana, nadai bilioni 5, nadai bilioni 5 kwenye kampuni fulani, na sasa hivi tuko mahakamani. Sasa Sheikh Othman, mimi nahitaji dua, insha Allah bilioni 2 zote nakuja kukupa wewe. Mtu anasema hivyo. Sasa nataka hawa niwakumbushe kwa umakini sana hivyo. Ukiahidi kitu jitahidi sana tekeleza, kwa sababu hii issue ni ya kuongea mimi na Allah. Ili lazima ulijue, si kwamba ni issue inafanywa labda na taifa fulani na serikali fulani. Allah yeye anaona mbali. Akikupa ile amana, amekubali kunisikiliza. Sasa amekupa, anataka utekeleze. Usipotekeleza hujapata. Yani watu siku zote nawaambia ya maneno, emzindukeni. Yani usipotekeleza ile ahadi hujapata. Yani Allah anakunyang'anya, acha bilioni 5, bilioni 10. Wallahi, man ghasha falaysa minna, khadaa, hujengi hata kibanda cha milioni 1 na hujui umezifanyia nini, na utaishi maisha mabaya kabla hata ulivyokuwa hujapata hizo pesa. Zitakupa ukimwi, zitakufanya mzinzi wa kesho, zitakupa utauawa, yani zitakuwa na balaa, zitakuwa za moto. Alafu unakuja mara ya pili kwangu umedhalilika, umechoka, kwa sababu ulinidanganya mimi na Allah, ahadi yako haikuwa ya kweli. Kaja kipenzi changu ndani, amekuja na dili yake maskini, ana jambo lake kama milioni bilioni kadhaa, sizitaji maana usije ukashtuka. Anahitaji dua, haki yake. Nikamwambia umekuja unahitaji dua, nisikilize kwa maneno ulionieleza wewe. Wewe umedhulumiwa na hiyo ni haki yako. Haki haipotei. Haki inamtafuta mtu kama umauti. Alafu haqqun ni jina la Allah, alhaqu ya'lu wala yula alayhi. Haki ina nguvu na iko juu, hakuna juu ya haki na ukweli. Sasa Allah anasema anayedhulumiwa dua yake huifungulia milango ya mbingu. Alafu anasema bi'izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Sasa nasema hivi, Allah hajaghafilika na kudhulumiwa kwako wallahi. Yani hata kama ishu yako ni ya serikali yenye nguvu duniani, yani hii haki unaichukua kilaini kabisa. So ni haki yako, Haki ina power. Yaani kabla ya kuja kwa Sheikh Othman ungejua kulalamika tu wewe ungeipata. Sasa ndo umekuja na mimi nikusaidie kulalamika, wallahi ushapata. Namwambia ushapata, ushapata, ushapata. Lakini nikamuonya, nikamwambia kuwa makini. Nikamhadisia visa hivi viwili, naomba nisiendelee baada ya visa viwili. Kisa cha mwanzo, alikuwepo rafiki yangu mpenzi, akanifuata, na hapo hata sijajiweka kidua kivile. Akanambia, shekhe, yeye mashallah ni Mwarabu mzuri, rafiki yangu. Tena kipindi hicho niko gereji, kanifuata mwenyewe. Unajua kuomba dua ni sawa na kukopa. Yaani ukikopa utaenda na kila lugha nzuri. Shekhe, nipe tu 400,000, shehe nadaiwa, nafukuzwa kwa nyumba. Wallahi kesho kutwa napata nakuletea. Unapewa, na ukipata unatembea. Lakini umekuja dhalili, da basi na mtu anayetaka dua anakuja, shekhe nifanyie dua yawe bwana, alafu yakiwa anajisahau kabisa au hatoi kile ambacho ameahidi, kumbe ndo anajiharibia. Bora hata usingehitaji dua, make zitakuuma, zitakutia matatizo. Huyu bwana sijamuuliza wala mimi sitaki udaku. Akaniambia, shekhe njoo twende nyumbani kwangu. Tukaenda. Shekhe, huyu binti yangu. Ha! Sema vipi tena? Na hapo shekhe ni msela, hana mke. Binti baidha tasurru nadhirin, unafurahi kabisa, kiu inaondoka. Asema shekhe, bwana mimi nauza nyumba hainunuliwi, na shida, tulikuwa nje. Sasa shekhe, mimi nitaka unifanyie dua niuze hii nyumba, alafu nikupe na huyu binti yangu, alafu nikupe na kamtaji kidogo. Ah, la ilaha illallah. Nikamwambia ishakwisha. Niliomba, niliomba, unajua ile kuomba, niliomba. Allah akaitikia bwana. Akaitikia, akanunua magari matatu siyataji. Tokea hapo simu zangu kani block. Hanipokelei. Siku naonana naye, vipi shekhe? Salama, kwema. Unashangaa shaolewa mwenzio bwana. Ah, alhamdulillah. Kaolewa nje, unajua tena usijue Waarabu hawa shaondoka zake. Moyo unasema umemuozesha. Ulikuwa unanizuga si neno. Mambo vipi? Yeye ameenda, tutaongea usiwasi. Kaondoka bwana. Nikamkuta sehemu ananiomba 2000, ana gari moja tu, zingine zote kauza, limemkatikia mafuta, yani gari haliwezi. Kipindi kile mafuta 1000. Nikampa, nikamwambia, bado shekhe, utanifuata tena. Wallahi utanifuata. Akanifuata, hana chochote. Shekhe, nifanyie dua na gari langu moja la abiria nikiliuza tu ili, yani mwanzo nije untilie fataha kabisa, nisfu bin nisfi. Nikamwambia dua si makubaliano, ila hivyo nikikupigia dua kwa tabia yako nazidi kukufirisi yake. Shekhe, wewe fanya, nakwambia bwana. Nikafanya. Aliniona basi? Hajaniona kabisa. Basi akaingia kwenye matatizo wallahi. Siku moja napita nyumbani kwake, binti yake anambia, shekhe vipi? Nikamwambia, likanitoka tu neno, niacheni na mimi bwana, babako tapeli kama nini na utani nao. Basi binti alilia yule, unamuita baba tapeli uje hata kutuona nini? Nikamwambia pole, lakini mkweli kanidhulumu, aliniahidi. Sasa usiseme mwenzio yuko mbele ya haki kesha kufa baba na nikasema we mdomo koma we, neno halirudishiki mdomoni. Nikasema inna lillahi, kafa fulani na akalia kweli mama mjane. Tena mama hajamaliza eda bwana. Tulimwahidi Allah, mwenzangu kaenda hivi. Yaani Allah unaweza ukakuta ile dua hakuikubali kwa sababu ya yale machozi yangu, ile nia yake ili ampe mtihani. Hapa tupo kwa ajili ya ibtilaa ya ahsanukum ayyukum ahsanu amala, nani atakuwa na vitendo vizuri? Sasa watu kama hawa wengi. La mwisho kabisa kabisa, manake kuna watu wananisubiri la mwisho, vijana wangu wanasubiri ili la mwisho kabisa, lakini na vijana wangu wanakaa mbali, wengine wanakaa kule upepo unakogeuza miezi 6 jua mara moja. Sawa eh? Kwa hiyo lazima niwawahishe inshallah. La mwisho, dua ilivyo lazima ikubalike, lakini mara nyingine Mwenyezi Mungu anaijibu kwa njia usioitarajia.
Unaweza ukaomba chumvi asikupe chumvi kama ulivyotaka, anakupa kwa njia nyingine. Yupo mtu mmoja alinihitajia dua, alivyonihitajia dua basi akasema kazini kumejaa fitna, basi nikamfanyia kazi. Yaani nimemfanyia leo kazi, kesho alipofika kazini kafukuzwa. Aisee, alilia huyo, shehe, umeniombea dua gani? Nikamwambia tulikuwa pamoja wakati tunaomba Sikuwapiza, ulinisikia niloyasema. Hiyo kufukuzwa kwako ni kheri. Basi sawa, lakini mtihani. Alikaa mwezi mzima. Alafu najua ni mtu alishapata senti, kwa hiyo matumizi yake makubwa, mpaka akaja kuniomba hela ya kula. Analalamika, ambia shekhe, wallahi kuna kheri, we tulia tu. Ndio nishashindwa, bora hata hiyo dua. Nikamwambia sasa hapo unaharibu. Si tushaomba, muache Allah afanye kazi yake hata mwaka. Usiku nkarudi, Allah, Allah. Baada ya mwezi bwana akaitwa kazini. Kumbe hichi kipindi alichofukuzwa na wale wanaomfitini wakaiba mabilioni ya pesa, huyu kafungwa miezi 6, huyu kashikwa faini milioni 600, hakuna alosalimika. Yeye akaonekana ni mkweli, ndio maana alikuwa anachomewa majungu, anawazuia watu wasiibe. Karudishwa kazini, kafanywa meneja, mshahara umezidi. Siku hiyo anakuja analia, nikasema sasa hapa nitampa nini huyu tena, dhiki. Kumbe sio hivyo bwana, furaha ile. Atamani kuna shehe, kumbe ulisema kweli jamani. Nishamaliza. Sina maneno ya ziada. Pia nitumie fursa hii kumkumbusha mama yangu kipenzi Uarabuni huko, atekeleze ahadi, atekeleze ahadi. Aliomba anunue majumba baharini kadhaa ya mabilioni, imepita na nusu, lakini kajisahau. Na mimi nambariki sana, autizame mkono wa Allah, asiende kinyume, ili majumba yampe faida, yasimtie hasara na hatumwapizi. Na wengine wote ambao zile dua zao zimeenda watekeleze ahadi. Lakini la mwisho, dua sio biashara. Wale watu ambao wanasema shekhe, dua itakuwa shingapi? Hii si biashara, si mapatano. Dua ni baraka. Hata alokuja leo mabilioni nilimwambia usiji block na kufanyia dua, utashinda, utapata pesa zako. Ni we mwenyewe unakuja kumpa shehe bilioni yale na wanaye, hewallah. Vijana wangu hawana mapikipiki, hawana magari. Itakiwa kila mmoja awe na usafiri wake. Hivi inatakiwa kila mmoja awe na kibanda chake. Hii fikra ya shekhe inaendelea, lakini naamini Allah ataliwezesha kwa sababu tunafanya dua. Kwa hiyo hata we ukatazwi sadaka juu yao, ukatazwi, ni jambo jema, na mimi mwenyewe ili Allah atalimaliza. Sasa kama Allah anafungua kwa njia hii, usitufanyie khiana, tekeleza muamala wako. Nyuma yetu watu wengi wanahitaji, wataka shekhe afungukiwe na wengine wapite. Na vijana wenyewe ndo wao wao. Saa hizi saa 3 usiku mtu anaenda saa nyingine kwake, anakuja tunakesha mpaka asubuhi, anamwacha mke wake, anaacha usingizi wake, yani tunakumwagia machozi. Unajua Allah anahesabu idadi ya machozi. Ili lako liende tu, zile kero unazozisikia ziache, ndoa yako imesuluhishika. Tekeleza na wewe ujue nasi tunaishi kwa majibu ya dua. Usiwe kama Thalaba munafiq, kamtaka Mtume za sallama dua, falamma atahu Allahu min fadli bakhilu bihi. Mtume, mimi njaa, sahaba wako kaombewa dua katajirika. Mtume ambia sasa toa zaka, ambia kwani mimi kafiri? Zikashuka aya kwamba wamepigwa mihuri ya unafiki. Zilivyoshuka aya, akachukua mbuzi walokonda konda, ambia mpelekeni Muhammad. Mtume kuwaona wale mbuzi asema inna Allaha mana'ani an akhudha minka shay'a, nimekatazwa nisichukue sadaka yako, na wewe usikatae tukaiacha sadaka yako. Atoe, si aliomba fadhila na Allah kajibu, basi amekufa munafiq. Thalaba, sahaba wa Mtume, kafa mnafiki. Sasa ukija hapa kwa shekhe usiji block, fikiri mara mbili. Mimi nataka nimpe shekhe labda milioni 100, 200, 500. Nikizipata zile pesa Napata labda bilioni 3 mfano, alafu hapo hapo napata nyumba inauzwa bilioni 2.5. Je, nitaweza kumpa shekhe ile milioni 500? Sasa kukurahisishia, nikikufanyia dua mambo yako yakifunguka, kwanza kabisa njoo tuombe dua. Yakifunguka na kushauri, hiyo pesa usiiguse. Kwanza kabisa anza na ile amana yetu, hilo la kwanza. La pili, chukua tena kiasi, njoo tufanye dua ya ziada, tutafute mayatima, tutafute wazee, tutafute watu waliokuwa mashambani vijijini, waliokuwa uchi, waliokuwa pekupeku, tutoe hata milioni 1 au milioni 2 au milioni 3, hata milioni 5, tupambe baadhi ya misikiti ili tumuombe Mungu dua ya ziada. Ile pesa yako ifanye kitu ikufae, izalishe zaidi ya ile tena. Huu ni ushauri wa bure nimetoa. Mada yetu ya leo ni dawati. Tuombeni dua na mwongozo mdogo kuhusiana na dua ambazo tunadili nazo, na wengine ambao kampuni zao zinayumba, wana madeni makubwa, wana mikopo hawezi kuilipa, waje. Na hata kama mtu hana cha kutupa pia aje, tutamfanyia dua. Dua ni ibada. Wallahu almusta'an. Hapa naomba nikome. Asadullah ala awqatikum. Mwenyezi Mungu akupeni kheri kutokana na muda wenu kutusikiliza, akufungulieni ninyi pamoja na sisi. Wajazakumullah khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.